Ulitangaza pale kwamba mheshimiwa, sijakuomba lakini nimekipa hiki kituo jina lako, na mheshimiwa akasema ya kwake. Ilikuwa ni neno zito kwako, ni kama usia hivi. Penginepo utakwenda kutekeleza vipi yale ambayo mheshimiwa hayupo sasa, hawezi kuona kama kutakuwa na mambo ambayo yanakwenda ambayo hayapo, sasa amelala moja kwa moja, unakwenda kutekeleza vipi?
Kwanza watu wafahamu, mimi nilipata fursa na kufanya kazi na Mheshimiwa Rais kwa miaka yote ambayo toka alipoingia madarakani, na kikubwa zaidi nilifanya kazi katika ofisi yake mwenyewe, ofisi ya Rais. Na mimi niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alinipa imani kubwa sana nikiwa kama kiongozi kijana, lakini alinipa imani kubwa kuhudumu katika ofisi yake, sio jambo la kawaida. Lakini kubwa zaidi, kwanza naomba Watanzania tumkumbuke kwa mambo aliyofanya, ukiachia mambo yote, lakini katika ofisi hii ambayo iliyo katika chini ya ofisi yake. Leo hii tukiangalia kwamba katika swala zima la kuwasaidia wananchi maskini, swala zima la huduma ya afya, aliposimamia ujenzi wa vituo vya afya takribani 100 nani 487, ujenzi wa hospitali za wilaya 182 ambayo aliniagiza mimi mwenyewe kusimamia eneo hilo katika TAMISEMI. Lakini ukiachia hapo zahanati zaidi ya 1198, acha ukienda katika shule kongwe kuzikarabati, acha miundombinu ya elimu mingine aliyoiweka, acha mpango alioacha kwa kuhakikisha kwamba shule ndani Tanzania nzima katika kata zote tunakuwa na shule 1000 ambao mkakati wa bajeti sasa hivi ndio inaingia katika bajeti, ambao hakuna hata kata moja ndani ya Tanzania itakosa shule ya sekondari. Lakini ukiangalia katika upande wa miundombinu, leo hii ukitembelea Dar es Salaam iliyokuwa mwaka 2015 sio Dar es Salaam leo hii. Karibu ni viwanja vingi mbalimbali vimejengwa, barabara nzuri za lami. Lakini sio Dar es Salaam, katika miji yote unaona kazi kubwa imefanyika chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Angalia elimu bila malipo, jinsi watoto wa Kitanzania wanavyosaidiwa katika elimu bila malipo. Hayo yote unaona kabisa ni ishara kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Lakini chini ya ofisi yangu niseme kwamba kwangu mimi nitamkumbuka na ni majonzi makubwa sana. Lakini mwisho unaona kwamba jinsi gani Mheshimiwa Rais nilimuomba tulipokuwa kama nikamwomba Mheshimiwa Rais tukifika Dodoma azindue majengo mawili yaliyojengwa kwa mapato ya ndani, lile jengo la ghorofa 11 na jengo la ghorofa 5 katika mji wa serikali. Lakini hali kadhalika nikamwambia tukifika Dar es Salaam naomba uzindue miradi ya Dar es Salaam ikiwemo stendi kubwa na masoko. Na nitaka na soko la Magomeni lizinduliwe, na hali kadhalika kwa machinjio ya Vingunguti pamoja na nyumba za watumishi kule Kigamboni. Lakini alipata fursa ya kuzindua ile stendi, na nilimuomba Mheshimiwa Rais nikasema lazima tupate kumbukumbu yako, tuwe na stendi maarufu iitwayo Magufuli. Na nilisema hili kwa sababu nilijua wazi viongozi wengi sana wakifanya kazi, binadamu tunashindwa kuthamini kazi zao mpaka anapokufa ndio nasema hichi kitu tumpe mtu fulani. Ndio maana nikasema Mheshimiwa Rais, hata kama hupendi kuitwa, nitaomba Mheshimiwa Rais ili uridhie wito kwa jina lako. Na nilizungumza kumaanisha kutoka moyoni, kutokana na kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais. Alifanya jambo lile na kulizia. Leo hii tuna stendi ya Magufuli. Nadhani Watanzania wote watakuwa wanamkumbuka Dr. John Pombe Magufuli wakisafiri, wakifika pale Ubungo nani Mbezi, watakuwa wanamkumbuka kama Magufuli ameacha jambo katika Tanzania yetu.
Mheshimiwa, una kitu gani cha ziada? Kwa sababu tunaona katika cabinet yote rais anafanya kazi kubwa sawa, lakini wewe ulithubutu, yani kama vile Mwenyezi Mungu kuna kitu alikuonyesha akasema stendi hii iitwe jina lako, kwa sababu na ukatamka, kama nakumbuka vizuri na utakuwa unakumbuka, ulitamka kwamba watu wanafanyiwa mambo baada ya kufariki, lakini mimi nakufanyia wewe, unaona kitu gani kilikusukuma na kuthubutu kutamka maneno yako?
Kitu kikubwa ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilisema hili hata katika mji wa serikali. Kumbuka Dodoma, tumehamia Dodoma, lakini kuna eneo maalum linaitwa mji wa serikali pale Mtumba, na ile bloko maalum Mheshimiwa Rais alitoa 23 bilioni kujenga ofisi eneo lile. Ndio maana siku yote tunaweka jiwe la msingi katika majengo ya ghorofa mawili yanayojenga. Nikasema Mheshimiwa Rais, eneo hili nataka liitwe Magufuli City, na namshukuru Mwenyezi Mungu leo lile eneo lile ndio linaitwa Magufuli City. Leo hii ukifika pale Dodoma unakutana na Magufuli City, ni kipande kidogo cha mita square 8 ambayo hicho ni maalum kimejengwa majengo ya serikali inaitwa Magufuli City. Na vile vile ndio maana Mheshimiwa Mwenyezi Mungu alinielekeza stendi hii yetu inaitwa stendi ya Magufuli. Hii ni kwa sababu nilikuwa naona kwamba tuna kila sababu kuona kazi kubwa Mheshimiwa Rais aliifanya kwa ajili ya mapenzi ya Watanzania.